Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, ilo basi tuko na Justina hapa basi mwenye ambaye basi amesema kwamba amepata bilionea.
Afanick.
Wacha kwanza kabisa akaweze kujitambulisha, kisha atuambie bilionea wake yuko wapi, ni hapa Kenya ama ni wa kutoka wapi? Karibu sana
Asante sana ndugu yangu kutoka Afanick,
Afanick TV. Yeah.
Afanick, Afanick TV.
Umesema kwamba pale juzi ulikuwa unasema kwamba kabla ya mwaka wa 2024 ungependa kupata mume.
Ufike.
Je, umepata?
Nimepata bilionea ambaye ni wa ukweli, bilionea ambao asset ni za ukweli. Tukizifanya hesabu tunafika trillion, kwa sababu nilikagua hawa watu vizuri na nimepata mkulima 25 years, young blood.
Na je, walikuja wengi ukisha ukachagua wewe mmoja ama vipi?
Kwa DM kulikuwa thousands of people wenye walislide pale, na nikaambia Wakenya wani hook up na billionaires, not millionaires. Nikaambia Wakenya, kama wewe unajua tu unateseka kama mimi, kimekuramba kama mimi, wewe nionyeshe huyo billionaire unajua, tukule pesa pamoja. Wakenya hawakulala, Wakenya hawakulala, walisema Madam 2020 atoke soko kabla 2024 ifike.
Na kuna baadhi
Na nashukuru kwa sababu already nimetoka soko. Unaona pete ipo, niliwekwa diamond ring ya 5 million.
naiona.
5 million. Kumbe naweza sema ni mambo yakafanyika. Hiyo ring saa hii tunaifungia kwa box. Tunaweka askari wanne hapo wachunge. Chunga 5 million, chunga.
Na je, wale maex wako
Na kwetu wamepeleka 2 billion. Wamepeleka saa hizi tunaenda Dubai. Dubai tunaenda pale honeymoon. Unajua sasa ni vizuri niandaliwe meza mbele ya watezi. Miaka 10 nimekuwa kwa dry spell. So saa hii ndo naenda kufungua hii hekalu.
Kwa hivyo basi, what about wale maex wako, mtu kama vile Apoko, unawaambia nini hivi sasa kwa sababu umepata bilionea?
Ringtone naweza sema ya kwamba nakupenda sana, lakini nimepata bilionea. So wewe ulikuwa milionea, lakini Mungu ameleta bilionea. So sasa ni hivyo tu.
Kwa hivyo kufikia sasa wewe
Kuna ex mmoja tu analeta shida, lakini tutamsort tu as time goes. Anaitwa Billy Mia. Sijui kama unamjua
Namjua yule wa TV, Radio 47 pale.
radio pale, si ndio hapo? Huyo Billy ameleta shida sana, anasema we ni ex wangu, unajua na kushikanga button fulani tunarudiana. Mi nataka kuhakikishia Billy, for 10 years nimekuwa na dry spell, hujai rudi, hujai nipigia simu bro ukaniambia ati bado uko na feelings zangu. Umekaa umenyamaza bro, endelea kunyamaza, endelea kukaa mahali ulikuwa. Mimi nimepata bilionea, hatutaki disturbance, tunataka saa hii kuandaa meza mbele ya watezi.
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ulichukua kijana mdogo wa miaka 25. Je, ni sababu gani iliyokufanya?
Kijana ule, kijana si mdogo, mimi ndio mdogo, mimi ndio 24 years. So nilikuwa natafuta authority, mtu wa 25 years. Sasa mimi si mzee, watu wanasema online, watu online wanaweza kukuzeesha. Watu wameshaniona menopause. Mimi nataka kukusema kwamba wale walikuwa wanataka kuniharibia soko, mimi ya kwamba mimi ni 24 years. Kitu kingine, mimi niko na mayai, niko freshi, niko sawa, niko fertile. Ni fertilizer ilikuwa imekosekana, na sasa fertilizer imepatikana. Next year mngoje mimba.
Na je,
Mimba lazima mtoto azaliwe next year. Kwa nini tukae bure?
huyu bilionea wako alikubali wewe pamoja na mtoto ama alitenga mtoto?
Yes, amependa mtoto wangu. In fact, they are talking in English. They are speaking in English. I'm the only person in the house who is struggling. But I'm catching up. Kama leo ameniambia, baby, I need you to candle me. Nikamwambia kando iko pale jikoni. Nikafikiri ni kando anauliza. Nikamwambia kando iko jikoni. Akaniambia, no baby, I want you to candle me. Oh, nikasikia nikaenda kwa nini dictionary nikaandika candle. Nikakuta we hii ni mapenzi word. So nikafanya venye amesema.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, tumekuwa na Justina hapa basi. Mungu azidi kuwa nanyi.
Sitawaacha bila kuambia pale YouTube we are trending number 22 and I need you guys to go to my YouTube channel muwatch wimbo unaosema wako wapi. Waliosema sitaolewa, waliosema nimezeeka, waliosema sina nyota ya ndoa, waliosema mimi ati mimi Niko menopause. Waende YouTube wajionee nimepata bilionea, ako pale kwa YouTube. Nimeimba wimbo wa mapenzi, wimbo wa harusi, wimbo umenoga. Kama uko na wedding, make sure umelani ule wimbo, uimbie mpenzi wako, na tafadhali piga challenge pale kwa TikTok, na tafadhali wa Kenya endeleeni kushare huu wimbo. Najua mmeupenda, najua huu taarabu imependwa. Tena kuna remix ambayo inakuja na Diamond Platnumz, na wale watu wa Tanzania wameupenda. Na pale Simba, unajua Simba ni mtu mkubwa. Simba amesema amependa hii taarab, lazima ipigwe remix. Sasa akauliza hii ni kabila gani ya Kenya inaimba taarab? Akifikiri ni mtu wa Mombasa, akakuta ni mtu wa huko Machakos wa kusema milango itafunguka. So wimbo wangu uko pale YouTube, tafadhali enda watch my taarab song and I love you.
Kutoka hapa AFANICK TV, mimi ni Enoch Atei.
Subscribe to my.